Naam mtazamaji, basi hii ndo hali halisi katikati ya barabara kuu ya Waiyaki ambapo vijana wa Mazingira Watch walikuwa wamejitolea kuja kufanya usafi katika eneo hili siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi huu. Lakini tukiangalia vizuri Kenha wameweza kutembelea eneo hili na wamekata ile miti yote mikubwa ambayo ilikuwa inafanya eneo hili linakaa kichaka. Na basi vijana wa Uthiru Mazingira Watch wakishirikiana na ofisi ya Municipal Manager pamoja na ofisi ya MCA watakuja katika eneo hili kuja kukusanya takataka hizi na pia kuweka zile miti pamoja ambayo imekatwa na vijana wa Kenha na kuja kujua jinsi zitakavyobebwa na ofisi ya Municipal Manager wa Kabete. Basi mtazamaji, eneo hili ni lile ambapo nilikuwa nimekuonesha hapo awali likiwa chafu zaidi, taka zilikuwa zimetapakaa kila mahali, lakini vijana wa Mazingira Watch siku hii ya leo wanageuza eneo hili kuwa eneo safi na salama kwa jamii. Basi muda usiokuwa mrefu nitakuonesha jinsi eneo hili litakuwa. Kwa sasa wanaendelea na shughuli zao za kusafisha eneo hili. Nitajiunga na wewe nikuonesha jinsi eneo hili litakuwa wakishamaliza shughuli nzima ya usafi hapa. Jumamosi tarehe 26 Julai mwaka 2025, historia iliandikwa pale wakazi wa Uthiru walipojitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi kubwa la usafi lililolenga kuondoa taka na kukomeza maeneo ya kutupa taka kiholela katikati ya barabara kuu ya Waiyaki Way. Barabara hiyo ambayo ni mojawapo ya njia kuu za kuunganisha jiji la Nairobi na maeneo ya Kiambu na zaidi, imekuwa ikikumbwa na changamoto ya unaotupwa kiholela, hali inayohatarisha usalama wa mazingira, afya ya umma na taswira ya mtaa mzima. Basi mtazamaji, nimeweza kujiunga na kiongozi wa Mazingira Watch. Ningependa tuambie mawili matatu kuhusu siku hii ya leo na shughuli nzima ambayo inaendelea hapa. Pengine ukianza na jina lako utuelezee siku hii ya leo, naona watu ni wengi wametangamana hapa, kunani kwani kuna nini?
Leo ni siku ya usafi na kama sisi Mazingira Watch ni watu wa kuangalia usafi na ni watu pia wa kuchangia pale wameona kumekwama, wanaenda wanashirikiana pamoja na community na wao na pia pamoja na kanjo wote tunashirikiananga pamoja, ndio at least tukuamue pale tunaona kama kuna rudi nyuma kidogo, ndio at least wakati tumekutana pale tumekuamua, kutoka hapo tunaachia wale wahusika waendelee na kazi yao. Yes.
Na nimeona kuna vijana ambao wamekuja hapa wamejitokeza siku ya leo. Mfumo gani umetumika kuwakusanya wote kufika hapa?
Sasa ile kitu iko ni kupigiana tu, tunapigiananga simu na wengine tunawaambia watafute wesao, wawaambie kuna hii siku ya kushirikiana pamoja kufanya kazi ya usafi. Ndio wakati sasa wameweza kusikia ati kuna umoja, tunakutana pahali sababu ya kushiriki hii zoezi ya kufagia kung'aliza area yetu, basi we huwa wanajitokeza tu wakijua ni siku gani. Yes.
Na kongole, pengine uambie asante kwenye wote wamejitokeza na wale wengine wako pale nyumbani hawajaweza kujiunga na sisi. Jambo moja kwa wao wote.
Mi naambia wale wameweza kushiriki hii zoezi ya kufagia ndio tung'alize mtaa wetu pamoja, nawaambia asante sana, waendelee kujitokeza, na sababu kuna umuhimu na kila mtu ako na umuhimu pia wa kukua akitokea, ndio at least wakati tumetokea ndio tunaweza kuambiana pahali fulani si mzuri, ndio hiyo siku ingine tutaweza tuende tuvamie pale, na kama kuna maelekezo tunafaa kuelekeza watu wa pale pia tutawaelekeza. Pia ukanjo pia wataona pale ya kuendi sawa, kwa hivyo watatuma wale wahusika waende waanzie kutengeneza maneno, na mwisho wa siku area yetu itakuwa safi yote. Na kwa hiyo mshikamano huwa nashukuru sana, sababu tunawezanga kuondoa uchafu pale ulikuwa umekwama. Alafu kitu kingine ya muhimu sana ni kama hapa tu sasa hii unaona kama hapa kwa hewe, unaona kuna hii uchafu ilikuwa imewekwa hapa. Tunajua saa ingine si uchafu, kwingine ni kijana anajaribu kuangalia pahali anaweza jiseti kwa muda, after aweze kujipanga aweze kupata nyumba yake, akaona juana nyumba na ako hii area kwaja yeye akuwe na anatulia hapa. Lakini kijana kama huyu nimeweza kumwambia tumekuwa ni mimi kama mimi nimekuwa chokoraa kwa muda, kwa hivi naelewa mambo ya vile.
Vijana ile sinda wanapitia. Kwa hivyo hata nikikuta akiwa ameweka kitu kama haka, namwambianga tu ya muhimu haya kitu ni kasuri, hapate pahali anaweza lala kwa hiyo siku na kesho yake akijipanga, si ndio? Lakini sasa akishaweka hii, asiweke nyasi mingi isingile pale, kikae kama kituo kinaweza kuwa kinaogopya, ama mtu anaona kama kuna watu wengine wenye wavai wanakaa pale. Kwa hivi ni njia moja tu ya kusauliana, ndio mazingira yetu ikae smart. Kuna moshi leo. Lakini sasa pia hata hawa wale tunashirikiana wao pia tunaendanga tukisauliana. Wakati tunaakiza moto, mimi naendelea kuambia hata moto pia haifai mingi sana sababu ya ile moshi, si ndio? Ndio tusije tukatengeneza mazingira, tutengeneza tupende sana kutengeneza, halafu pande nyingine tunafanya nini? Tunaharibu. Kwa hivyo hata wao nawaambianga ni waangalie at least possession. Kama ni moto wasiakize mioto kama vile tumeakiza leo. Juu leo tumeakiza kutoka hapa mpaka huko. Halafu kuenda hivi nikaona inakuwa kama mioto mikubwa kidogo inatoa moshi mingi. Sasa raundi hii nitakuwa nikiwaambia hivi, msikuange mnaakiza mingi mioto mingi na njaa hiyo area yote. Tukuange na nafasi ya kurundiza takataka at least pamoja. Ndio ukiangalia uone hiyo moto ukiakiza uivime hivi uone itakuwa mingi, itatoa moshi mingi. Wewe rundiza hiyo takataka pamoja ndio tuakize moto ukiwa mmoja. Ndio usichangie kujaza moshi mingi kwa hiyo area. Hiyo ndio ushauri wangu.
Asante sana.
Alafu sasa kuna wale uliniambia wako nyumbani. Nyumbani siku ya leo hatufai kukaa, sababu hata wewe niko na uhakika wakati unatokelezea ukienda kazini, kuna pahali unapitianga unakuta sio pazuri. Leo ndio siku ya kuripoti uchafu pale huko. Kwa hivi mimi kama mimi nilikuwa nimeripoti hapa, na unaona hapa vile tumeshughulikia siku ya leo. Ukiangalia video za hapo mbeleni hukuwa hivyo. Hapana, kulikuwa kumbaya juu hata nilipiga picha, wakati niliweka picha kwa mtandao, nao Kenya pia kuna mmoja wao aliona. Ama walikuwa na mpangilio wa kukuja pia wao walikuwa wameona. Imagine mimi nilipiga picha Tuesday, Wednesday nikaposti, lakini siku kama ya Friday hapo nilikuta ukiwa kumetengenezwa mzuri sana hapo Friday Thursday. Nilikuta watu wakiwa wamejaa wa Kenya, wakakata hapa miti juu ilikuwa msitu. Wakakata miti. Ile mazingira ilikuwa hapa hivi ya kuogopia. Ati mtu kupita hapa anapita hapa akiangalia nani nani kando nani kando, ikakuwa sasa imeondoka. Mimi nami nimeingia na siku ya leo sababu hivyo niliripoti. Nimekuja kukamilisha vile niliona ukiwa kumbaya, sasa nikuje ukue mzuri kabisa. Kwa hivi Kenya walitangulia, wakatengeneza, wakatuonyesha njia. Sisi nasi tumekuja kufinish kumaru. Si hapo ni sawa? Kwa hivi leo ikuwe siku ya muhimu sana ya kuripoti area yako iko aje. Ukiripoti na tushirikiane pamoja, hata hiyo tutaivamia na tuweze kutengeneza mazingira yetu ikuwe safi. Hapo ndipo na ushauri wangu, hapo ndipo niko mimi.
Asante sana.
Yes.
Asante.
Kabisa.
Basi mtazamaji, hayo ndo maneno ya kiongozi ambaye amekuwa akiongoza shughuli hii nzima hapa siku hii ya leo, na ningependa kukwambia pia yule ambaye ako pale nyumbani, kujitokeza ni kujionesha.
Zoezi hilo la kipekee liliandaliwa na kundi shupavu la Uthiru Mazingira Watch likiongozwa na mwenyekiti wao Bwana Kifagio, ambaye kwa muda sasa amekuwa mstari wa mbele kupigania usafi, utunzaji wa mazingira na malezi ya kijamii. Ushirikiano kati ya kundi hilo na serikali ya kaunti ya Kiambu chini ya uongozi wa Gavana Kimani Wamatangi ulionekana dhahiri, huku kauli mbiu ya kaunti hiyo, usafi wa kaunti huanzia ngazi za wadi, ilielekezwa kwa vitendo.
Basi mtazamaji, tumeweza kujiunga na wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kiambu, ambapo ningependa waseme mawili matatu na siku hii ya leo iko na msukumo gani kwao. Pengine ukianza na jina lako, tuelezee kama serikali mmejitokeza siku ya leo kujiunga na usafi katika eneo hili la Uthiru, wewe mwenyewe uko na msukumo mgani kwako?
Kwa majina naitwa Hana Muthoni, nafanya na County Government of Kiambu iliyoongozwa na Kimani Wamatangi. Leo ninafurahia siku hii ya kutengeneza mazingira yetu. Tunafurahia sana hii kazi yake juu ni yeye alizindua hii mradi ya usafi ili tuweke mazingira yetu ikuwe safi. Sasa ile kitu tungeomba ni hata wenye wanakuaga karibu na hizi barabara, hata wao waangalie wenye wanakuja kutupa hizi matakataka kwa barabara, kwa sababu mazingira ni yetu, na kama hatuna mazingira mzuri, hata magonjwa mingi itatupata. Kwa hivyo na huihimiza wakaaji wa hapa Uthiru wawe wanakuja, tunashikana na wao pamoja ili tunatengeneza hii mazingira yetu, ili tuweke kaunti yetu ikiwa safi.
Kama vile gavana wetu Wamatangi angependelea ikuwe ile namba moja ya usafi, ili watu wasiwe na magonjwa, watoto wakuwe na afya mzuri, hata sisi tukuwe na afya mzuri, ili tuondoe magonjwa yote yenye yanaletwa na uchafu. Na tunafurahia hii kazi yake, tunaifurahia siku ya leo kwa sababu tunaifanyaga every end of the month. Ndio siku yenye aliamua tuwe tunatengeneza mazingira yetu mahali tunakaa, na tunafurahia sana na tunafurahia kazi yake, aendelee na hiyo moyo wa usafi na aendelee na kutushika, na wale wengine wakuje tushikane wote pamoja mpaka watu wa nyumba kumi, health community, wote tukue pamoja na wao. Asante.
Asante sana. Basi mtazamaji, tumeweza kujiunga tena na kiongozi wa Uthiru Mazingira Watch, ambapo wako na mawili matatu ambayo angeweza kutaka kusema kwa minajili ya maendeleo kuendelea mbele. Basi wakati kazi kwako.
Sisi ile kitu tunaweza sema ni kitu ya kwanza pande yangu kama Martin Mwaniki, nimeshukuru sana kwa vile tumeweza leo kushirikiana pamoja. Alafu kitu ya pili tumeonyesha umoja wa kutaka area yetu ikuwe safi, kuanzia pande ya county mpaka pande ya viongozi wote wetu. Hapa tuko kama Mazingira Watch. Hii Mazingira Watch ndani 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 kabisa, chifu wako, ofisi ya MCA iko, yani viongozi wote tuko na wao. Umeangalia ukaona juzi tulikuwa hapa tukipitia tukiwa na ofisi ya MCA tulikuwa nayo hapa kwa Kibaki, na tukamshukuru sana sababu wakati tuliongea na yeye hata tumefikiria ni yeye ametuma watu wengi hivi, lakini tukakuja kustukia watu walisikia tukilia ama tukiitana, ndio tukuje tuvamie hiyo uchafu, sababu ilikuwa ikuje kutuangamiza, ilikuwa ikuje iazie kusababisha magonjwa, si ndio? Lakini sasa ile kitu tungiomba na tumeona at least ni kama tunaenda hivi tunajikuta kuna kitu kidogo tu kimekosa, ni kidogo, si mingi, si kubwa. Ni ati wakati tunafagia takataka yote yenye tunafagia inabidi tuchome, na tunachangia kuweka moshi mingi sana mpaka watu wa area wanaweza anzia kusema enyewe mlitengeneza mzuri, lakini sasa mmependa zaidi mpaka inafikia pahali mnatengeneza moshi inatukuta sisi, unaona. Kwa hivi ndio tungesema hivi pande ya kaunti, sababu tunashirikiana pamoja, tuko pamoja na MM wetu wa Kabete, tuko pamoja na yeye sana, tuko pamoja na waziri, tuko pamoja na gavana, na tunashirikiana mzuri na tunafurahi kwa vile tunashirikiana mzuri, nasi tuko ready kufanya kazi na ndio maana tunafanya. Tungiomba hivi wakati at least tuko na cleaning day, tunagawiwa hata kama ni karoli, at least karoli ndio at least takataka ingine isitupindi tuchome, ndio tusije tukakuwa tunatengeneza mazingira alafu pande ingine tunaharibu mazingira, si ndio? At least wakati tunafagia tunakuwa na lori, tukifuatana hivi moja kwa moja, takataka mingi yake tunakuwa tukiweka kwa lori wapi pale. Na hiyo ripoti najua itafikia municipal manager. Wakati nitakaribia pia nitaendelea kumwambia ile changamoto tulipata, na nafikiri hiyo mambo itakuwa sawa. Na tukiendelea hivi, ai, mwisho wa siku mambo itaendanga ikiwa nywe. Sababu ya nini? Tunashirikiana pamoja na mission zetu ni za kuclean Kiambu ikuwe safi tukiwa na umoja. Hapo ndipo tuko.
Kwa hivyo nimeona mmefanya usafi katika eneo hili siku ya leo.
Yes.
Pengine mikakati gani ambayo imewekwa ili kuhakikisha uchafu hautatupwa tena eneo hili?
Mikakati yenye inawekwa sasa, unaona vitu na clean. Tukishatoa hapa, municipal manager yako na sisi. Ndio maana unaona ametuma jeshi yake ikuwe tushirikiane pamoja. Sababu tukishamaliza hivi, yeye naye atapanga mikakati ya vile ataenda akiangalia wale walikuwa wanatupa takataka hapa, mbona wanatupa hapa? Ni challenge gani wako nayo yenye inawasababisha wakuwe wao wenyewe wanakuja kutupa takataka kwa barabara. Kwa hivi kuna vile wataanzia sasa kuelekezana ile ya kanjo wa pepe, nao ile wanafaa kupatia garbage collector wale private nao wawapatie, ndio at least umoja ni nguvu na nguvu ndio umoja, na kushirikiana ndio itakuja kutuletea sisi mwangaza wa takataka iache kutupwa wapi kwa highway. Yes, tukishirikiana hivyo. Kifagio Media tumeona hata nyinyi mmeshiriki na sisi sana, tumefurahi sana, lakini sasa ile kitu tunasema ingine tu ya muhimu kidogo tu, ati wakati tunakutana pale kwa kufanya usafi ni mzuri pia viongozi wetu wengine wale at least muko kwa ofisi saa hii na sisi tunamwakilisha hapa, tumangeni tumaji, tumangeni tumaji, at least mnaona venye koo inakuwa, unaona tu hata gloves nilivagia mpaka gloves zikaisha, sasa niko mkono tupu. At least saa ingine mkituma jeshi na tumaji kidogo, hapo mambo itakuanga sawa ya kutuliza koo, kutuliza koo, kutuliza koo. Si viongozi mnajua hapo mambo iko sawa. Hapa niko na jeshi yangu na nashukuru sana sababu ya Kiambu kushirikiana pamoja na community ya Uthiru.
Tuweze kufanya usafi ukue pamoja. Thank you.
Mpango huo wa gavana Wamatangi wa kuifanya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuwa siku rasmi ya usafi kwa kila wadi umeanza kuzaa matunda na kuleta mwamko mpya kwa jamii. Wakazi wa rika zote walijitokeza, vijana, wazee, akina mama na hata watoto, wakiwa na vifaa vya usafi kama koleo, mifagio na magunia, wakiungana kwa sauti moja kutangaza vita dhidi ya uchafu. Timu hiyo haikuishia Uthiru pekee, walielekea hadi soko la Ndunyu lililoko Dagoretti, ambapo walijiunga na vijana na wanajamii wa eneo hilo katika kuendeleza zoezi hilo. Soko la Ndunyu, ambalo ni kitovu cha biashara kwa wakazi wengi wa Dagoretti, limekuwa likikumbwa na changamoto ya taka ngumu na maji machafu, lakini siku hiyo hali ilikuwa tofauti. Kwa pamoja, jamii ilichukua usukani na kuonesha kuwa mabadiliko huanzia na sisi wenyewe. Cha kutia moyo zaidi ni kwamba timu kutoka wadi ya Karai, tauni ya Karinde, walikuwepo. Ushirikiano huo wa kuvuka mipaka ya wadi ni ishara kwamba kampeni hii si ya mtu mmoja au kikundi kimoja, bali ni mwito wa pamoja kwa kila mkaaji wa Kiambu na maeneo jirani. Walifanya kazi ya kuvutia na wananchi waliwashangilia kwa moyo wa dhati.
Nĩ no ũkĩenda gũgeithania mũciĩ.
Na no tuge atĩrĩrĩ, no twende
Ehe. Rora mwena ũyũ.
atũhe onokorwo nĩ tũgũkũ kana tũkũrwe, twĩna handũ tũngĩrerera haha ũũ, njethi ya haha arĩa mahataga gũkũ tũtingĩthũra ũguo, handũ ha gũikara idle.
Ehe. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Ehe.
Haha mahuti nĩ maingĩ, ngũkũ cirĩrĩaga, mbũri cirĩrĩaga, kĩrĩa angĩona na wendi wake wa ngoro yake angĩtũhe, noguo tũngĩhoya.
Ĩĩ. Aha. Mhm. Ũguo akĩrĩ wega.
Ĩĩ.
Hena mũndũ ũngĩ ũngiuga kaũndũ?
Tũteithanagia nao o mũthenya o mũthenya o mũthenya
Nĩ macokanagĩrĩria mahuti haha ĩ.
Ehe.
o mũthenya o mũthenya.
Nona hingo ciothe tũcokanagĩrĩria nginya mahuti maya ma ngũrwe.
Macokanagĩrĩria mahuti haha ĩ. Handũ ha gũthiĩ kwendia rĩ, mahuti maya no angĩkorwo mena tũkũrwe rĩ, magatwarĩra tũkũrwe twao, tondũ
Ĩĩ.
One tondũ tũtindaga eni
matingĩkĩaga andũ aya mena mĩciĩ.
Ĩĩ.
wakamũira
Mena mĩciĩ,
Ehe.
eni na
koguo mena tũkũrwe mangĩthiĩ maigĩrwo tũkũrwe handũ hao rĩ, mahuti maya handũ ha kwendia rĩ,
Ehe.
eni
magathiĩ magatwarĩra ngũrwe ciao na tũgũkũ twao, wakaigua wĩra wonekete.
one wakamũira wĩra wonekete eni na ithuĩ
Hau nĩho tũrĩ.
Merere.
Ehe.
eni twĩrerage ũguo
Nawe ũngĩkiuga atĩa?
Niĩ nguga atĩrĩrĩ, maheo wĩra tondũ tũteithanagia nao o mũthenya o mũthenya na matirĩ manĩ let down.
Ehe. Ehe. Mhm.
eni
Ĩĩ. Reke tuge wĩra nĩ mũingĩ gũkũ, no aruti meho.
Wamatangi amahe wĩra.
Koguo kĩrĩa marahoya rĩ, nĩ kwĩrwo twenderee, tondũ mazoezi nĩmo mareka rĩu, na mazoezi nĩ mekĩte, koguo matigĩtie gwa kwandĩkwo we.
eni one eni
Hau nĩho tũrĩ. Mũndũ aiga haha na gloves na reflector.
Ithuĩ ũndũ tũngĩenda mũtũteithie naguo nĩ tũkũrwe tũnini.
nĩwona nginya
Haha twĩna handũ tũngĩrutaga tũirio na nginya twĩna handũ tũngĩiga tũkũrwe hau ta tũtano tũtandatũ, na mũngĩtũteithia ũguo hau ũguo twagĩkinyũkia ikinya.
nona ta gumboot, nona mũthuri ta ũyũ araingĩra mũtaro atarĩ na gumboot tondũ nĩendete
Mhm.
Ĩni.
wĩra. Rĩu tũngĩreherwo indo ta icio ĩ, uniform, gumboot, gloves icio mũratũrehera, no tũkorwo rĩ tũgĩteithĩka tondũ tũtirĩtĩkagĩra kũingĩra mũtaro-inĩ.
Mhm. Ĩni.
Na toguo twaigua ũhoro wa ngũrwe ĩ, nĩwona nĩtuoyaga mairio maingĩ haha ma ngũrwe, handũ ha kũmaikia kũu ĩ, tũmacokanagĩrĩria tũkĩmekĩraga ngũnia.
Mhm. Ĩĩ.
Rĩu tũngĩteithio na tũkũrwe ta tũu mauga ĩ, kana tũgũkũ ĩ, no tũcarie tũige ka project kega wakamũira wĩra wonekete ĩ, wĩra o tũkĩrĩithagia tũkũrwe na ngũkũ ĩ, ũyũ okoywo wĩra na hau ĩ, no tũtigũkĩona ithuothe rita rĩmwe, tũkoragwo atĩ ona ithuĩ twĩna ga project gaitũ ga timu ĩno itũ.
Ĩĩ. Mwĩra ĩni na at least income handũ tũbeca tũroima nĩma.
Ona eni
Na thirikari
Ĩni.
Na niĩ rĩ,
nĩramenya ũrĩa kena ĩka registered.
eni eni ĩka-registered.
na niĩ kaũndũ karĩa ngwendaga kuga
Mwĩna kĩama registered haha?
Ĩĩ, aca, gĩkĩ ti registered, no twende kũregisterwo.
tũtirĩ registered. Okay, kaũndũ karĩa niĩ nani ngwendaga kuga ĩ,
No mwende kũ register.
Ĩni.
no okay.
Koguo kuma hau rĩngĩ mwĩra atĩrĩrĩ, bado tondũ ĩno nĩ team, andũ hena andũ erĩ atatũ rĩ, ĩyo nĩ team, mũtigacoke thutha.
Eni akĩrĩ timu eni one eni eni one eni tuthiage eni
Gũcoka thutha nĩkuo gũtũmaga kĩ tũhare kana tũkue tũtirabaindika na ũrĩa tũrenda nĩguo twĩke atĩrĩrĩ, tũthiĩ na mbere, nyitanai jeshi haha, niĩ nĩ ndiũkaga kũmũrora nĩguo ndoka
Okay.
akĩrĩ guo eni
kũmũrora, ngũka mũthenya wa mbere ndĩ nyiki, mũthenya wa kerĩ rĩ ngoka haha na atongoria, mũthenya wa gatatũ rĩ nginya MCA wanyu ngamũkora haha, tondũ kĩ no nginya ngamwĩra andũ a gwaku rĩ nĩ marenda kuga kaũ na nĩ
akĩrĩ guo eni eni
Kaũndũ kangĩ
kaũndũ
marenda gũkwĩra kaũ. Rĩu tũtirenda gũkora wabici, tũrenda ũke harĩa tũkoragwo nĩguo rĩ
kaũndũ kangĩ rĩ,
one eni eni
twaranĩrie ithuĩ, twĩke atĩa, twaranĩrie nĩguo wĩigue
okay,
one
tũmathĩna tui na mathĩna maitũ ti maingĩ, to ti Mbeca ati nĩ tũrĩ mbeca itingĩigana, no tũrenda point at least ũtwĩre kaũndũ ũngĩ tũcukuma mbere hanini ona ithuĩ tuonage mbe twĩ hamwe jeshi,
Ĩni. One ĩni.
Nĩguo. Okay.
twĩ hamwe jeshi.
Na niĩ kaũndũ karĩa ngwendaga kuga rĩ,
Tuonie gũtega thamaki tũnengerwo
Ehe.
kwa njĩra hũthũ rĩ, no nyende tuongererwo gakari kangĩ kamwe.
Ehe. Gakari kangĩ ehe.
kamũgogoteni nĩwona ta gaka tũkorwo na twĩrĩ,
Kamũgogoteni kamwe. Nĩguo rĩu ta rĩu okorwo nĩ ta mũthuri ta ũrĩa e mwena ũrĩa ĩ, naguo mwena ũyũ ũngĩ kwĩna angĩ me mwena ũyũ ũngĩ.
angĩ marakua mwena ũyũ ũngĩ.
Ĩĩ.
Ũguo environment ĩyo rĩ, na wheelbarrow acio mekũhota gũpenya gũkũ thoko thĩiniĩ ĩ, tũgakorwo nĩ tũrahota gũtheria, yani mũthenya ũcio rĩ, tũgakorwo twĩ at least no tũrute wĩra, thikũ ici ingĩ rĩ, tũgakorwo tũraruta yani kawĩra kanini.
Ĩni.
Mũthenya ũcio.
Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.